Ni juma moja lililopita tangia upande wa serikali kuonekana kuungana na viongozi wa ODM na kueneza utulivu kwa kiasi katika maeneo mbalimbali nchini. Jambo ambalo lilionekana kuwaghadhabisha baadhi ya viongozi wa mrengo wa Azimio na hata kutishia kujiondoa. Mbunge wa Kathiani Robert Mbui akisema kuwa muungano huo ulifanyika ili kuendelea kuwakandamiza wananchi na kuipa nguvu serikali kutekeleza matakwa yao.
Ananunua wabunge kama njugu karanga kwa soko. Walikuwa wachache, ikasemekana wao ndio wengi. Sisi tukakubali, tukabaki wachache. Wale wetu walienda, tukawasomea, tukawapatia onyo, wengine wakapigwa fine. Sasa juzi nimeona wengine pia wamenunuliwa kama ala, kwani si mukuona nyinyi? Na si wameenda? Lakini mimi nimekuja kusema hata wakienda, hata kama nitabaki peke yangu, nitabaki niongee sauti ya Wakenya. Nitatetea Wakenya na sitarudi nyuma.
Saa hii mkipiga deal chini ya meza, tukijua tunawaanika. Ndio hii Kenya tuisafishe. Ndio 2027 tuwaondoe. From 2027 freedom will come to Kenya.
Kutokana na misururu ya kina ya maandamano nchini, baadhi ya vijana wa kizazi cha Gen Z walipoteza maisha yao, mbunge huyu akihuzunishwa na kitendo cha serikali kutofidia waathiriwa hawa hata baada ya kuahidi kufanya hivyo, huku akiitaka serikali kuwajibikia swala hilo.
Akisema, oh, tutafanya compensation, lakini hata wa leo hakuna ndururu imefikia hizo familia. Hata siku ya mazishi hatukuona mtu yeyote wa serikali akija kusema pole. Sasa nauliza, watoto wetu wale tumesomesha, na ile masomo ya bure ililetwa na Kibaki na Kalonzo, hao watoto wamesoma, wako na haki ya kuongea, kuuliza haki zao, si wako naye? Ati sasa watoto wanapigwa risasi sababu amebeba bendera, amebeba simu, amebeba chupa ya maji. Askari akiona huyo, anaona huyu ni adui, anapiga risasi, anaua.
Aidha, mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba amepinga madai ya Rais Ruto kwamba kizazi hiki cha Gen Z kinafadhiliwa kushiriki maandamano hayo, akisema kuwa ni kizazi kinachojua matakwa na haki zao kikamilifu.
Kwani mnafikiria hao watoto ambao tunaita Gen Z tuliwapeleka shule kwenda kula githeri peke yake? Si tuliwapeleka shule wasome? Hao ni wasomi, wako na akili yao na wanajua vile wanasema. Sasa wakaanza kusema, oh, sijui ni akina nani wanawapea pesa kutoka ng'ambo, oh, sijui ni akina nani, sijui ni akina nani. Wacha nikwambie, kifo ya nyani ikifika, miti yote huteleza.
Sisi hatutoki hapa. And we are holding on to the hands of our children. They are not going anywhere. Kenya is our country.
Matamshi haya yanajia wakati ambao viongozi wa ODM wameonekana kushiriki mikutano ya Rais Ruto baada ya kujumuishwa serikalini. Fredrick Wambua, Undugu TV.